Mbona abduction hazifanywi hapa Taita Taveta? Watu waache kudanganya na kuleta siasa ya uporojo na fujo. Mumekubali namna hiyo? Akina nani wanasema tulete William Ruto hapa? Akina nani wanasema tulete? Mimi sioni kama mko na haja na William Ruto. Hebu nionyeshe katika ishara namna hii. Iko namna hii. Mnataka William Ruto? Hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha nini? Sasa kuanzia leo wakati huu nitakuwa nawasimamia. Kabla sijawasimamia, ninatoa mchango wangu kwanza wa shilingi 100,100. Iko wapi pesa sasa wewe? Ndio hiyo. 100,100. Haya, sasa ninataka niwakaribishe viongozi na mnipatie microphone karibu. Ninaanzia kiongozi kutoka Elgeyo Marakwet. Mshaiona watu wa Marakwet? Mama anasimamia Marakwet, Mheshimiwa Caroline Ng'elechei. Makofi yake tafadhali. Iko wapi mheshimiwa?
Tumeuona mkono wake Bwana.
Haya.
Hamjaona mkono wa Bwana?
Mengi mazuri tumeyaona, Mungu umetenda.
DJ, DJ, DJ. Wacha tukatize wimbo kwa sababu ya muda, sio? Alafu cha muhimu ni nini? Pesa. Semeni pesa. Ama mlikujia nini? Mnataka hela? Wacha niharakishe. Hamjambo. Majina yangu naitwa Caroline Ng'elechei. Mimi ni mama county wa county inaitwa Elgeyo Marakwet. Mnapajua? Kuna mtu ambaye enda pale nimuone? Wacha kuangalia mwenzako. Wewe kama umeenda inua mkono. Huko ni mwisho ya Kenya, unaenda ufike huko, ufike Turkana, uende Sudan. Mimi peke yangu ndio mweupe. Nikipita huko watoto wanasema ndio ule mzungu amepita. Siku ya leo pia mimi nimekuja kuwainua kwa empowerment na kusupport mjumbe wenu Shake ambaye ni rafiki yangu sana. Mumpigie makofi. Unafikiria mtu angekuwa na marafiki tungekuja? Unafikiri mtu anaendanga kwa nyumba ya mtu ambaye si rafiki yake? Mumpigie makofi huyu mjumbe wenu. Ya pili, huyu mjumbe ni mjumbe ambaye anajiweza sana. Yeye baada ya uchaguzi alienda akaangalia mahali kuna network, akaona wamama wa kwangu watafaidika na maneno ama na kazi. Akaangalia tutakula porojo na vitisho ama kazi. Akaangalia akaona naingia hapo kwa William Samoei Ruto, watu yangu wapate kitu. Mumefurahi? Mumefurahi siku ya leo? So hata mimi nimekuja ili niweze kumsupport watu wa Mwatate. Mimi nataka kuambia tunawapenda sana. Na ukitaka kujua mapenzi tulioko nayo bunge mzima tumekuja. Karibu kila gatusi iko na muwakilishi. Si namna hiyo? Hiyo ni Kenya mnataka ama hamtaki? Nyinyi mnataka ile Kenya ya shares ama hii Kenya ya broad base? Ya kila mtu ama ya shares? Ya mtu yangu ama ya watu wote? Mimi nataka kuwaelimisha hivi. Mahali ambapo tumefikia kama taifa, taifa ambayo iko na makabila zaidi ya 40, imefika mwisho la kusema langu kabila. Ni sisi wote tukue ndani, ndani, ndani kabisa, si ndio? Wangapi wanasema tukue ndani kabisa? Si namna hiyo? So mimi nataka tu kumwambia mheshimiwa, mheshimiwa, tumekuja tukusupport na tumeona watu wako ni wazuri. Na Mswahili, mimi sio Mswahili, lakini nilisikia Waswahili wakisema kuvaa dera sio kazi. Kazi ni kuishikilia. Wengine wanaishikilia hivi, wengine hivi. Si namna hiyo? Mheshimiwa, kazi kwako, shikilia dera lako vizuri. Na pia tunaomba, mimi nataka kuwaomba kwa unyenyekevu, tupate kumsupport Mheshimiwa William Samoei Ruto. Mnamsupport? Mnasema 10 bila break. Si yeye amehakikisha watoto wenu wako nyumbani? Si Mvurya ndio huyo? Mnamjua? Si yako serikalini? Hassan Joho mlimuona? Alikuja na hela. Kwa sababu yuko wapi?
Serikalini. Yeye hana ubaguzi, yeye hana mapendeleo. Jukumu saa zingine inazidi, lakini sema two term. Na ya mheshimiwa wenu Shake two term. Na ya mama Haika. Mnamjua mama Haika? Mnamjua huyo mama? Mama mjasiri. Yake pia tunasema nini? Na akitaka chochote, akisema anataka president, akisema anataka seneta, anataka gavana, tunamfanyia nini? Nawapenda sana. Nawapenda kuliko vile ninajipenda mimi mwenyewe. Mwah.
Asante sana. Huyo mama pesa pesa. Haya, anapeana 50,000 Kenya shillings. Lakini sasa wewe anasema sijui ufunzwa dera inashikwa hapa. Wewe huyu kweli ni huyu, wewe toka Marakwet ukuje hapa ufunzwe vile dera ina ama namna gani? Alafu anaambia mheshimiwa Shake ya kwamba oh, shika dera. Shake atavaa dera saa ngapi wewe? Anyway, hiyo Kiswahili amekielewa. Sasa wacha niite mheshimiwa kutoka kule Western. Anaitwa Mheshimiwa Nabii Nabwera. Wapi makofi yake tafadhali anapokuja?
Hey!
Huyo huyo huyo. Huyo Muluya mwenyewe.
Pete wa mzungu mwana mukatuli ikhale nende Pius Wafula mwana Webuye International combination sound Loma. Bana batata Yesu.
Asante, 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 asante. Nikipiga harambee mnasema two term. Shake. Aya, twende. Harambee! Ruto! Shake! Ai, nyinyi ni hatari. Wamama wa sehemu hii nimewapenda na roho yangu yote, na mungekuwa wangwana mnanitunuku kitu. Huko mahali ninatoka, bibi 2, 3, 4 si kazi. Kazi ni kuanzia 8, 10 namna hii. Harambee! Kuna ule ataweza hiyo mambo? Yuko? Nimefika hapa kwa niaba ya watu wa Lugari, watu wa Kakamega na watu wa mkoa wa Magharibi, kujumuika na rafiki yangu Shake, kuhakikishieni kwamba mlichagua box nzuri ya yes kwa jamaa anaitwa nani? Shake, si ndio? Na kuambia kuwa sisi kule Magharibi, baada ya kuhangaika na kuona vile nchi inakaa, tumekataa siasa ya ukabila, tumekataa siasa ya mipaka, tumekataa siasa ya hasira, tumekataa siasa ya uongo, na tukaamua kwamba siasa ya kuunganisha Wakenya kwa serikali moja ambayo ina Mvurya, ambayo ina Joho, ambayo ina Raila, ambayo ina Shake na wamama wote wa Mwatate ndio serikali tunataka. Na nyinyi mnataka gani? Hebu nione kama mnataka hiyo serikali. Watu wangu, nyinyi kina mama ndio mnajua uchungu wa mwana, kwa sababu mnabeba mimba miezi ngapi na kutulea sisi wote, si ndio? Nchi ikiharibika, nani wanaumia sana? Watoto wasipoenda shuleni wanauliza nani? Watoto wasipokula chakula wanauliza nani? Ndiposa tumekuja hapa kuinua kina mama. William Ruto na kochi wake ni Raila Odinga. Na kuna timu ya makasiriko, timu ya wakora, timu ya Wamunyoro ambayo kochi yake ni aliyekuwa quarter term. Timu yetu hii golikipa ni Mvurya, nambari 2 Silvana Osoro, nambari 3 anacheza Kimani Ichung'wah, nambari 4 Mutuse, nambari 5 Ali Joho, nambari 6 Kindiki, nambari 7 Haika, nambari 8 Baba Roma na William Ruto, nambari 9 anacheza Waluke, nambari 10 John Bwire nambari 11. Timu Makasiriko nambari 1 Linturi, nambari 2 Methu, nambari 3 Wanjigi, nambari 4 Muturi Justin, nambari 5 Munya, nambari 6 Eugene Wamalwa, nambari 7 Wambua, nambari 8 Fred Matiang'i, 9 Kalonzo, na Tembe anacheza nambari 10 Salasya 11. Mpira unawekwa katikati. Anachukua pale Eugene Wamalwa. Eugene Wamalwa anakuja pale Mwengi Mutuse anamweka chini, Eugene Wamalwa anaanguka. Mwengi Mutuse anachukua mpira anampatia Baba ya Roma. Baba ya Roma anampatia Haika, Haika anampa Mvurya. Mvurya anampatia Joho. Joho anampea Kindiki, Kindiki na mpira. Kindiki na mpira anampatia Ruto, Ruto, Ruto. Goal! Timu ya Maendeleo goli 1. Timu Makasiriko haina chochote. Mpira unawekwa katikati. Munya kwa kichwa anampatia Matiang'i, Matiang'i anashika kwa mkono. Inakuwa ni ya kupimwa. Anakuja kupima pale Osoro. Osoro anakuja anapiga mkwaju moja, anachukua Joho kwa kichwa, anampatia Kindiki, Kindiki Baba Roma, anampatia Ruto, Ruto anakwenda, Ruto. Go! Mungu wa amani awabariki. Nimewaletea shilingi 100,100.
Makofi ya shilingi 100,000 tafadhali. Haya, bado acha tubaki Western. Wewe DJ, ama mmechoka? Ngoja ngoja.
Hey!
Wakati wowote, ngoja DJ, ngoja. Wakati wowote, ngoja kidogo Waluke. Wakati wowote Mheshimiwa Naibu wa Rais atafika hapa. Wacha tuende Western, tusikie sasa Western yenyewe. Ukisikia akisema Titimas, umaanishi ujue anasema Didmas. Ukisikia akisema parabara, ujue anasema barabara. Aya DJ nipatie barabara.
Hey! Leta wa mzungu mwana mkatumi.
Haya, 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 haya.
Nikhale nende Prince Wafula.
Kwa vile najua mmechoka, mmekaa hapa tangu asubuhi. Hamjambo, hamjambo. Nataka nione tu salamu hata kama wamechoka tu. Namna hiyo, namna hiyo, msalamie spika wetu. Na nikisema harambee mnasema nini? Ruto, 2 terms. Harambee! Hiyo sauti hata haifiki pale kwa tuka wa jameni. Hata kama mko na njaa najua mko na harambee. Karibu ikuje harambee. Yes, tunataka Ruto. Unajua hii kitu iko live. Mwenye TV ndio huyo juu ya gari. Anaonyesha mnaonekana vile mnasema, sauti yenyu ikisikika. Tumekuja hapa tena, tumeleta pesa chungu nzima ya wamama hapa. Tunataka wamama muwe na pesa. Ukipiga kwa mfuko hapa iko na pesa. Ukifanya biashara unanunulia hata mzee yako suti. Hey, kama biashara imefanya vizuri. Harambee! Yes. Hatukuji bure. Na hivyo rais tumemwacha anakuja. Na anakuja na pesa. Ruto ametuma pesa hapa chungu zima, rais wetu. Na hawa watu ya opposition kutoa Ruto kwa mamlaka, kutoa Ruto kwa kiti. Na ukiuliza Ruto agenda yako ni nini, anakuambia hawa yenyu iko wapi? Weka hapa, fanyia wamama vile sisi tunafanya namna hii saa hizi. Pia ndio tujue kwamba wakija kuchukua nchi yetu siku moja wanaweza kuja kuwa, lakini ukweli ni kwamba hiyo ni ndoto. Ndoto ya mchana. Ya mchana. Hakuna awache jipanga na chochote. Na sisi tumesema ya kwamba tunataka nchi iende mbele, sio kuchochea wananchi, sio kuficha watu na kusema wamekuwa abducted. Tunataka watu ambao wanaweza kusaidia nchi hii kama vile Ruto anasaidia. Na nyinyi wachameni watu wa hapa Mwatate, saidieni, simama na Rais William Ruto. Tunataka nchi iende mbele kwa maendeleo, kwa kila kitu, kwa elimu, kwa kila kitu, kwa kilimo, kwa kila kitu, kwa biashara. Na tunataka kiongozi kama huyo. Wangapi wa jameni? Nataka tu kwa roho yako useme, nionyeshe tu kwa ishara kama watu ya Mwatate, mimi ni mmoja wa hapa. Onyesha kwa ishara, nyinyi hapa mko wapi? Nyinyi wa opposition. Nataka nione.
Nione kwamba mmesimama na Ruto, Ruto tuta. Asanteni, nimetoa shilingi 100,100 kusaidia wamama wa hapa Mwatate. Na nitarudi tena naenda kusalamia rais. Wangapi wanasema nipeleke salamu za rais, nione salamu za Rais William Ruto? Bas, namna hiyo na mbarikiwe. Mungu awabariki.
Mumesikia? Mumetuma mheshimiwa. Pesa sasa imetosha. Na nyinyi mmechoka. Mmechoka bwana. Haya, wengine wote mnaweza simama muende nyumbani. Ama tuendelee? Hamjachoka? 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 Nita break kidogo. Mtaniruhusu ni break kidogo? Kidogo? Niite mheshimiwa. Oya Joanna, tulia. Unaenda haraka huko, unaenda wapi bwana? Pesa utaacha hapa. Usijali. Hakuna mahali unataka kwenda na pesa. Nimeweka vijana hapa watakushika bwana. Pesa tunaita, si mnataka pesa hapa? Tulie kidogo. Wacha kwanza niite waziri wetu. Waziri wa hapa Pwani, Mheshimiwa Salim Mvurya.
Asante, asante sana. Wamama na vijana wa Mwatate hai.